Ndugu mtazamaji wangu, mambo vipi? Karibu sana katika chaneli yako pendwa hii hapa ya Dar Live Trends, na hapa ni sehemu pekee ambayo wewe utaweza kupata update zote za mastaa wote Afrika, lakini pia duniani kote. So unachotakiwa ukifanya wewe ni kitu kimoja tu, ni kuhakikisha kwamba una subscribe, lakini pia una turn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu. E bwana mtazamaji wangu, nikwambie tu kwamba baada ya muda mrefu sana Diamond Platnumz kuweza kutopata mawasiliano yoyote kutoka kwa Naseeb Junior, ambapo ni muda mrefu kidogo, ambapo kwa sasa hivi tunamuona kama vile Diamond Platnumz akitaka kujipendekeza kwa Naseeb Junior na kutaka kuonekana kwamba yeye ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakimpenda sana Naseeb Junior, na kitu hicho hapo kimeweza kuonekana kabisa dhahiri, ambapo jana Diamond Platnumz aliweza kuposti katika Instagram ya Naseeb Junior na kuandika visimba simba vingi sana na kuonekana kama ni much respect sana kwa Naseeb Junior. So kitu hicho hapo kimeweza kuwafanya watu waweze kuthink vitu vingi na waweze kufikiria kwamba ni jinsi gani ambavyo Diamond Platnumz ameshindwa kuvumilia vile ambavyo watu wengi ambavyo wamekuwa wakimsema na wakimsisitiza kwamba ile ni damu yake, so asingeweza kuiacha wala asingeweza kumabandon Naseeb Junior. Kwa hiyo ameona kama vile ajirekebishe na maisha mengine yaendelee, kwa sababu ameona kama vile watu wengi wamekuwa wakimwandama sana kutokana na situation hiyo hapo kati yake yeye na Naseeb Junior, kwa sababu watu wengi waliamini kabisa kwamba hata kama Diamond Platnumz angekuwa amekosana na Tanasha Donna Oketch, bali still ile pale itabaki kuwa damu yake na atabaki kuwa mtoto wake. Na kikubwa zaidi, moja kati ya watu ambao amekuwa akifanana nao basi Naseeb Junior ameweza kufanana sana na Diamond Platnumz, na kitu hicho hapo ndio kitu ambacho watu wengi ilikuwa roho inawauma sana kutokana na Naseeb Junior kuweza kufanana sana na Diamond Platnumz, lakini Diamond Platnumz kuonekana kama vile kutaka kumute ule ukaribu wake yeye na Naseeb Junior, kitu ambacho kusema za ukweli watu wengi wamekuwa kikihate sana na kila mmoja amekuwa hakubali kabisa kitu ambacho amekuwa kikifanya Diamond Platnumz, na ndio maana watu wengi wamekuwa wakiamini kabisa kwamba moja kati ya kitu ambacho wangetakiwa kifanye kikubwa sana basi ni Diamond Platnumz kuwa karibu na Naseeb Junior, kitu ambacho kingeweza kumsaidia sana na kuweza kumweka physically mentality fit kwa Naseeb Junior, na kitu hicho hapo ndo watu wengi ambacho wamekuwa wakiomba sana na wakitaka kuzingatia. So kwa sasa hivi inaonekana kabisa Diamond Platnumz ni moja kati ya watu ambao wamekuwa wakijipendekeza sana kwa Naseeb Junior, ili mradi tu Naseeb Junior aweze kuwa karibu yake na Naseeb Junior aweze kumpenda vile vile, kwa sababu ni long time ago kwamba hatujawahi kumuona Naseeb Junior akiwa katika maisha ya Diamond Platnumz, lakini this time tunaona kama vile kweli itaweza kuhappen. So bwana, ni kama vile kweli Diamond Platnumz anajipendekeza, lakini pia unachotakiwa kujua ni kwamba Diamond Platnumz ile pale ni damu yake, so asingeweza eti kuabandon moja kwa moja na kuonekana kama vile kumtelekeza moja kwa moja, bali kitu ambacho kinaweza kuonekana ni kile tu kitu ambacho kinaonekana kabisa kwamba Diamond Platnumz ni lazima angetake tu kwa Naseeb Junior, kwa sababu kila mmoja anajua kabisa ile pale ni damu yake na asingeweza kuchomoka kabisa wala asingeweza kufanya chochote juu ya Naseeb Junior. So kitu hicho hapo kimeweza kuleta mambo mengi sana, lakini pia watu wamekuwa wakimsema sana Diamond Platnumz kutokana na kule ambapo kulikuwa yeye ameweza kumwacha Naseeb Junior mwenyewe, lakini pia akiendelea na mitikasi yake bila kukumbuka kwamba kuna damu yake tena kopi yake ambayo ameweza kufanana sana. So kitu hicho hapo ni kitu ambacho kilikuwa kinaumiza sana watu moyo, lakini pia watu wengi walikuwa hawataki sana kuona vitu kama vile pale viki happen, lakini tu viliweza ku happen kwa sababu ya Diamond Platnumz mwenyewe, kwa sababu ni kama vile aliamua vile vitu viweze ku happen, na vitu hivyo hapo kusema za kweli tunaona kabisa madhara yake ni makubwa, na kila mtu ameonekana kama vile kutotaka kabisa kumuelewa Diamond Platnumz kutokana na situation ambazo zimekuwa zikifanyika sana ama mistake ambazo amekuwa akizifanya sana Diamond Platnumz, kitu ambacho kila mmoja amekuwa na shauku na hakutaka kabisa Diamond Platnumz awe ana act vile.
So bwana, nyota ya Naseeb Junior tunaweza kusema kwamba ni nyota moja ambayo ni kali sana na ni moja kati ya nyota ambazo kusema za ukweli watu wengi wamekuwa wakimpenda sana Naseeb Junior kutokana na vile vitu ambavyo amekuwa akivionyesha katika vitu tofauti tofauti, kwa sababu kwanza moja, Naseeb Junior ni moja kati ya watoto ambao kusema za ukweli wamekuwa na motivation kubwa sana na watoto wengi wamekuwa wakimpenda sana Naseeb Junior, the way vile ambavyo yupo, lakini pia the way vile ambavyo amekuwa akilelewa, lakini pia vile ambavyo alikuwa akiishi na mama yake Tanasha Donna Oketch. So kitu kile pale kimekuwa kikigusa watu wengi sana na watu wengi wamekuwa wakimuona kama vile Naseeb Junior ni moja kati ya watoto ambao inatakiwa abarikiwe sana, lakini pia ni moja kati ya watoto ambao kusema za ukweli kila mmoja amekuwa akivutiwa na ule uimara wake, lakini pia kila mmoja amekuwa akipenda vile ambavyo amekuwa akiishi na vile vile ambavyo amekuwa akiweza kulelewa na mama yake Tanasha Donna Oketch. So kitu hicho hapo kilikuwa kina mashabiki wamekuwa kikipenda sana na kila mmoja amekuwa akiuliza kabisa kwamba Naseeb Junior ni moja kati ya watoto ambao wana nyota kali sana. Na hii hapa haijatokea kwa bahati mbaya, ni kwa sababu tu ya vile pia ambavyo muonekano wa Naseeb Junior umekuwa ukionekana sana kama vile ukiambatana ama ukifanana na Diamond Platnumz, na kitu hicho hapo ndo kitu ambacho kusema za ukweli Naseeb Junior amekuwa akipata heshima kubwa sana na kila mtu amekuwa akimzingatia sana kutokana na situation hiyo hapo. So bwana, Naseeb Junior ni kama vile amekuwa akitetemesha kila mtu na kila mtu amekuwa akimpenda sana Naseeb Junior kwa kile kitu ambacho kimekuwa kikionekana dhahiri, na kitu hicho hapo mtu yote asingeweza kupinga kwa sababu kila kitu kimekuwa kikionekana wazi sana juu ya Naseeb Junior, na Naseeb Junior ameonekana ni moja kati ya watoto, moja kati ya watu ambao kusema za ukweli wamekuwa na heshima kubwa sana na kila mmoja amekuwa akiamini kabisa kwamba Naseeb Junior ni moja kati ya watu ambao wamekuwa wakijielewa sana na moja kati ya watu ambao wamekuwa wakizingatia sana kila kitu ambacho kimekuwa kikihappen kwake yeye hapo Naseeb Junior, na kitu hicho hapo kimekuwa ni kitu kizuri sana na kitu ambacho kusema za ukweli kinatakiwa kigaiwe appreciation kubwa sana, lakini pia kila mmoja lazima akubali tu kwamba Naseeb Junior ni moja kati ya watoto ambao wamekuwa na bahati sana, lakini pia ni moja kati ya watoto ambao wamekuwa. So bwana, mtu kama Diamond Platnumz ukiona kabisa anakubali kitu ujue kabisa ni kitu ambacho hakinaga mashaka ndani yake, kwa sababu tumeona ni jinsi gani ambavyo Diamond Platnumz aliweza kumute kwa muda mrefu, lakini this time tumeona kabisa ameweza kukubali na ameweza kusalenda na ameweza kuamini kabisa kweli Naseeb Junior angeweza kukua bila hata yake yeye, na sasa hivi anaweza kujivunia sana juu ya Tanasha Donna Oketch kuweza kumtunza na kuweza kukua vyema. So kitu hicho hapo ni kitu ambacho kusema za kweli kimeweza kuwa bora kwa mtu yoyote, na mtu yoyote angeweza kufurahi sana kitendo ambacho Naseeb Junior amekuwa akionekana na akiwa fresh kabisa. So kusema za kweli bana, ni vitu vikubwa sana ambavyo kama hivyo hapo vikitokea basi vingeweza kusababisha mtu yoyote na akapenda na akaelewa kitu chochote ambacho kingeweza kuhappen kwa Naseeb Junior, na kitu hicho hapo ndio kimekuwa kinga, lakini pia kimekuwa ni kitu cha kizuri sana kusema za ukweli. So mtazamaji wangu, nina imani kabisa utakuwa umepata kile kitu ambacho ulikuwa unatamani kukipata. So sasa hivi ni time yako hiyo hapo ambayo unaweza kudrop comment yako hapo chini, lakini pia usisahau kusubscribe, lakini pia kuweza kutani on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu.